Nikizungumza kutokea makao makuu ya nchi hapa Dodoma, nje ya uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mashabiki tayari wameshaanza kumiminika kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi hiyo ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba majira yale ya saa 1 kamili jioni. Kama ambavyo nashuhudia tayari mashabiki wengine wamekuwa wamekaa kusubiria mageti yafungulie, wengine wakiendelea na ukataji wa tiketi. Katika pita pita zangu kama ilivyo ada, Baby Mary na Simba, Simba na Baby Mary. Yani ilipo Simba basi Baby Mary yupo. Kama kawaida yangu nikasema hapana, lazima nende nikazungumze naye. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security, mabingwa kweli kweli hapa wa ulinzi hapa Tanzania. Nao pia Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Bana Baby Mary uko vizuri?
Yes. Yeah, niko poa kabisa.
Yaani tabasamu mapema
Tabasamu mapema sana kwa sababu yani kinachotusikitisha ni jambo dogo sana. Muda uliopanga wa mchezo huu ndio umetusikitisha. Yani tunasubiri mpaka tunakata tamaa. Yani tunasubiri sana, lakini ingekuwa saa 10 mpaka sasa hivi mambo yalikuwa yashakaribia kwenda kuwa live. Yeah.
kwamba hujapenda ule muda ule.
Ule muda kwa viwanja vya mikoani sionai kama ni rafiki. Labda mechi zao ndogo ndogo zile wafanya, ila anapokuja Simba afu siku kama weekend Jumapili, watu wanataka kuja kufurahi na familia zao, lakini mechi ya usiku familia inaweza ikawacha watoto kwa sababu kutokana na mambo ya uwanjani, tena msongamano mwingi kutoka kuingia.
Meneja amesema usalama wa kutosha.
Ya, kama usalama wa kutosha basi hamna shida, tunasubiri tu swala la muda uweze kufika ili tuweze kushuhudia mtanange mkubwa kati ya Dodoma Jiji dhidi ya mnyama Simba Sports. Yeah.
Na maoni yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu?
Ya, maoni yangu kwa siku hii ya leo ni kwamba naona baada ya taarifa kutoka wachezaji wengi hawajaambatana na kikosi, maneno yamekuwa mengi, lakini tusikate tamaa. Simba ina kikosi kipana, naamini kuna wachezaji wageni leo hii, naamini mwalimu anaweza akawapa nafasi ya kwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa hiyo tunatarajia mchezo mzuri na wa kuvutia katika siku hii ya leo.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni tegemezi, naweza kusema hivyo kwa sababu amekuwa kwenye michezo mingi sana ya Simba. Leo hii kuna baadhi ambao hawapo kama vile Chama, Mzamiru Yasin, tena kwenye safu ya kiungo ambayo ndio tunaweza kusema chumvi ya uwanjani. Nadhani itakuwa rahisi kwenda kupata matokeo.
Naamini ndio itakuwa nafasi wengine nao kupata nafasi. Ni kweli kabisa wachezaji mahiri na wategemezi katika timu uliowataja, pia Kanuti naye hayupo katika mchezo. Kwa hiyo kuna pengo kubwa, lakini lile pengo litaenda kuzibwa. Tumesajili namba 6 kiungo mkabaji. Kwa naamini kama leo ataweza kupata nafasi ndio tutaona kama tumeletewa mchezaji anayestahili au la. Kwa hiyo hatukati tamaa sana, bado tuna wachezaji ambao watakava zile nafasi. Tuna kina Okra na wenyewe wataweza kupambana kuchukua zile nafasi. Kwa hiyo itakuwa pengo kwa kiasi kidogo, lakini pia ni nafasi ya wachezaji wengine nao kuonyesha kitu walichokuwa na uwezo waliokuwa nao.
Bembeni, una uhakika wa alama 3 leo?
Ya, na uhakika wa alama 3, japo mechi yao wameamua kuipeleka saa 1, wanadhumuni na mambo yao. Lakini alama 3 ziko pale pale, alama 3 ni muhimu sana. Duru hili la pili la salama tunahitaji kutengeneza matokeo katika mechi zote zilizoko mbele yetu. Na ili uweze kutengeneza lazima pia mechi iliyoko mbele yako siku hii ya leo Dodoma Jiji tuweze kupata pointi 3. Ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri. Tunahitaji kwenda kileleni. Pointi zilizopo mbele ni nyingi sana, bado tunadaiwa. Kwa hiyo tukiendelea kupoteza michezo kuna kitu fulani tunazidi kukipoteza. Na kwa tupambane kila mechi tupate matokeo. Mchezo uliopita jinsi ya Mbeya City ulikuwa mgumu sana. Tumeweza kupata magoli 3 dhidi ya 2. Uliona kabisa mchezo mwisho wa siku ulikuwa unataka kutulemea. Lakini leo hii siamini kama ile itakuja kufanyika tena. Japo kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kikosi waliokuwepo na mimi watafanya makubwa na wataipambania timu. Tunahitaji kushinda kila mechi iliyokuwa mbele yetu ili tuangalie tunaenda kuchukua ubingwa kwa staili ipi.
Hizi alama 6 hizi ambazo anaongoza mtani wenu ni kama zimekuwa ngumu sana kuzipata kama kuzifikia.
Zinakuwa ngumu kwa sababu yeye pia anahitaji kushinda michezo yote. Yeye anapambana na timu yake anashinda, na sisi tunapambana tunashinda. Kwa hata yeye anaposhinda ndipo sisi tunazidi kupata ugumu pale. Kuna wakati tunashinda tunatamani naye adondoke, lakini pia uwezo ukatamani kudondoka kati yeye mwenzio anaendelea kushinda. Ni bora ukaendelea kushinda ukaangalia tu ambaye, kwa sababu pia tuna mchezo mkononi dhidi yake. Ule pia utajua kutuamulia matokeo mazuri. Ni kikubwa tu ni kwamba mechi zilizopo mbele yetu tusizidondoshe. Tupambane tuweze kuzishinda zote. Ili hata ile itakapokuja mbele yetu tunajua pale tunapunguza pointi ngapi na gap linabaki la pointi ngapi. Ila nafasi bado tuna takriban michezo karibia 10 na kama sikosei. So michache, ni mingi sana, ina nafasi ya kutengeneza. Japo tuna mechi zilizokuwa ngumu sana, ikiwa hata mechi ya leo ni ngumu sana, lakini bado tuna imani na kikosi na walimu wetu. Tuna makocha watatu sasa hivi. Tuna kocha mkuu Robertinho, tuna wasaidizi wawili akiwemo pia Pep Guardiola, Mnene Juma Mgunda. Kwa hiyo tuna imani kikosi wanakiona, wana Simba tunahitaji nini na viwanja vya ugenini pia vinataka nini. Wataenda kufanya mabadiliko makubwa. Tuna wachezaji ambao hawachezi muda mrefu kina Kennedy Juma, beki zile nzuri tu. Ni wakati wao pia kwenda, kwa sababu Inonga naye ni majeruhi, tunaona tuna Otara, Tuna Onyango naye hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya leo walimu kwenda kukibadilisha kikosi, ila naamini hakitokuwa cha kubadilika sana cha kutokupata matokeo. Kitakuwa cha kutupatia pia matokeo, kwa sababu nao ni wachezaji walioonekana wanastahili kuicheza na kuipambania Simba Sports.
Kuna maingizo mapya ambayo wameingia kwenye hili dirisha dogo la usajili. Kuna Ismail Sawadogo, Jean Baleke pamoja na Mohamed Isa. Nani ambaye unatamani kuona akipata nafasi?
Mimi natamani yule Sawadogo, yani katika mechi hii ya leo kwanza ndio mechi ya kutuonyesha sisi, kwa sababu pia katika ile nafasi la kiungo mkabaji tunatia pia striker toka Moses Phiri aumie, Rafael Boko peke yake hawezi, anahitaji naye msaidizi mbele, support pale kuweza kuongeza nguvu kuweza kupata matokeo. Hata huyu Mohamed aliyotoka Zanzibar pia naye sijamwangalia sana, lakini sijui kwa sababu imani naye ipo, lakini kwenye kikosi cha Simba bado nafasi yake sijaiona kwa udhahiri shairi wa kuanza first 11.
Na imani naye ipo.
Lakini katika hao wawili waliokuja wa kimataifa wana nafasi kubwa, na nafasi yao ni kutuonyesha kuanzia kwenye ligi, kwa sababu tunawategemea pia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa atakapotufanyia mazuri hapa tutakuwa na imani hata katika michezo endelevu inavyoendelea. Kwa hiyo akitufanyia katika mechi hii ya leo tunataka pia tuone, japo uwanja haui rafiki sana kama unavyoenda kuchezea Benjamin Mkapa, lakini ni nyasi na ile ni nyasi. Ball lazima litembee. Yes.
Maybe kuna ugumu ambao ulipatikana kwenye mchezo uliopita. Unatamani mchezo huu mshinde goli ngapi?
Ya ugumu mchezo uliopita ulipatikana, japo tulishinda goli nyingi, ila ugumu ulikuja pale kwenye kurudishiwa. Mchezo unatamani tushinde hata goli 2-3.
2-3.
Lakini kwa mechi hii leo ninavyoiona haina goli nyingi.
Kule kule upande wa pili kuna yule mzee wa kupunga hivi, akasema leo ana kiu sana.
Wewe mwache apunge, lakini sisi tunahitaji tu ushindi. Kikubwa ni pointi 3, japo mechi na ugumu. Alafu mechi pia nilitangulia kusema mechi inapochezwa saa 1. Viwanja vya mikoani ni ngumu sana. Yaani wanakuwa washaichungulia vibaya mno, lakini bado hatujakata tamaa, tutatoboa tu. Kikosi bado tuna imani nacho.
Sawa, zungumza na wale mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa.
Yaani nikiongea na mashabiki na wanachama wa Simba, tutulize munkari. Naona bado watu wana miemko mikubwa sana. Mechi ya juzi tumeona watu wanaongea ili wanaongea lile. Hebu tupambane kwanza na timu yetu, alafu tumwamini mwalimu. Ile ni mechi ya kwanza, huwezi ukatoa shiti wakati ndo mechi ya kwanza. Mwalimu anaona kuliko sisi tunayekuwa nje ya uwanja. Tuisupport timu yetu, tuache kuikashifu. Unapokatisha tamaa, wale nao ni wanadamu, wanahitaji support yetu. Si sawa, kuna kukosea, kuna jinsi ya kumwelekeza mtu, sio kumsema vibaya. Mashabiki na wanachama wa Simba mlioko Dodoma, mjitokeze kwa wingi. Baby Mary niko live na uzi wa tajiri vunja bei hapa. Tunafanya yetu. Kwa hiyo msikose kuja kununua jezi tukapendeza tukaenda uwanjani. Dodoma anakaa mapema sana. Alafu Dodoma mtoto mdogo hajawahi kutushinda sisi hata siku moja.
Hilo ndo mnalojiamini nalo.
Yaani hata siku moja hajawahi kutushinda sisi hata siku moja. Kwa hiyo hatuwezi, hawezi akavunja mwiko mbele yetu. Alafu katika mechi aliyoipangia usiku, yeye ameona ni muda bora sana kwa KFC Benjamin Mkapa, mechi zote zinacheza saa 1. Yes.
Basi nikutakia kila la heri na nitakutafuta baada ya mechi.
Thank you.
Sawa, bana mwana michezo na wewe unataka kuniangusha. Wewe mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki wa Simba anaitwa Baby Mary, ametamba hapo kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma majira yale ya saa 1 kamili. Na Mpenja TV tuko hapa kukusanya maoni kabla ya mchezo na baada ya mchezo itaenda kuwaje. Nikwambie pia habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Achimwene Safari. Safari ni daa Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivyo ardhini kwa namna ambavyo yamekuwa yakitembea. Tuko sana hapa leo wana michezo.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora.
Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.